Wenye dhambi nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wenye haki nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana.
Haleluya. Shalom, shalom. Tulikuwa tumefika bado tunaichambua Biblia ya mwilini na tunaimalizia, kisha tuingie Biblia ya rohoni. Haleluya. Ya mwilini nimesema ya roho kwa sababu mwili hutamani ukishindana, Wagalatia 5 mstari wa 17. Mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Yaani kama bado uko kwenye mwili wa damu na nyama, huwezi kufanya unayotaka. Ni wangapi ambao mmejaribu kuokoka mkianguka? Ni wengi mno. Unajaribu tu inarudi, unajaribu inarudi. Sasa tujifunze kuhusu dhambi. Sasa kulivyo na Biblia mbili, pia kuna dhambi mara mbili. Tuendelee na Biblia kwanza. Biblia ya mwilini nimekuambia hii Biblia unapaswa pia wewe uko unaisoma. Ukijua kitu mbaya unaacha, kizuri unaacha. Alafu kuna kipande cha masomo nataka kuja nacho. Ni sijui inaweza fika part 20 ama part what. Hicho kipande ni kizuri sana. Kitalenga kutoa dhambi zenu za mwilini. Sasa hivi ndio nawatoa dhambi za mwilini. Ndio maana mtashangaa, nimemsikiliza, nimeomba, I don't speak in tongue. Sasa you are wrong. Tongue sio rahisi tu kama shetani. Shetani ndio ingekuwa umeanza. Sisi sio wenda wazimu. We are knowledgeable people having the Lord in our hearts. Hallelujah. Sisi ni watu ambaye tumetulia, tumeokoka, tunamjua Mungu kuwa ni Mwokozi wa maisha yetu. Nahubiri kama mwanadamu ili nipate kutafsiri sheria zangu, lakini mimi si mwanadamu. Ali glory Masihi. Sasa sikiliza hivi. Huo ni utukufu wa Masihi. Jinsi Biblia hii ukiisoma, nimejua utapata sasa hivi kuwepo kwangu duniani ni maana nzuri kwa sababu nakupa tayari. Ndio maana mnajiuliza kwa nini anahubiri akinena kwa lugha? Kwa nini asihubiri tu? Sio kwamba nanena kwa lugha kwamba nimepanga nitahubiri alafu niseme libre sai glory. Si unaona nikisema kwa lugha mpaka nitingike? Ni kwa sababu kuna nguvu na uweza unayetenda hayo. Paulo alihubiri navyohubiri. Paulo alisema ya kwamba sikuhubiri kwa hekima za dunia, bali nilihubiri kwa dalili za Roho Mtakatifu, ili ninyi msiokoke kwa kuzifata hekima ya ulimwengu huu, bali muokoke kwa sababu ya hekima ya mbinguni. Akamalizia kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele ya Mungu. Mungu amewachagua wapumbavu ili kuwadharaulisha wenye hekima. Nilihubiri kwa dalili za Roho Mtakatifu ni nini? Nilihubiri kwa ishara za Roho Mtakatifu ni nini? Naenda kwenye Marko sasa, ukurasa wa mwisho, uanzie 17. Itakwambia na ishara za Roho Mtakatifu ndio hii. Watanena kwa lugha mpya, watatoa mapepo, wataponya magonjwa. Lakini ishara hiyo haikuji kirahisi. You must fight for it. Niliwaambia kama ni kufunga, mimi ingekuwa kwamba hauwezi kufunga without the spirit of fasting. Kufunga kwanza huwa hauhisi njaa. Watu wa Mackenzie ni mashujaa sana, wanastahili ufalme. Haleluya, glory. Wanastahili ufalme. Wanastahili ufalme. Wanastahili uzima. Na nikiongea hivi, naongea kwa sababu najua serikali itaanza kunifuatilia. Hey, who I am. Lazima shetani akamwonje mwana wa Adamu ili apate kumjua. Shetani ni mbaya ukihubiri ukweli. Ninyi mnahubiri uongo, ndio maana mna amani na furaha. Wengine wenu hamjafiwa kwa sababu mnahubiri uongo.
Mungekuwa mnahubiri ukweli, mungeonja shetani. Shetani ni mbaya sana. Hata haungewahi kusuka nywele, haungewahi kuvaa mapambo. Ni kwa sababu unahubiri uongo ndio una amani na furaha ndani ya usherati wako. Ukihubiri ukweli, waulize wahubiri wamehubiri ukweli, utaona wanakuambia tulienda kuhubiri tukafiwa. Utaona wamefiwa, mmeenda mmefiwa. Mfano ni huyu mtumishi anajitaji mtume mali ya Bwana. Huyo mtu anahubiri ukweli wa torati ya mataifa. Unahubiri. Paulo alifiwa njiani. Paulo alienda kuhubiri. Paulo anasema kwenye Wathesalonike kwamba ndugu zetu wengine wametangulia, lakini tunajua tutakutana nao baada ya unyakuo. Ni huzuni, Paulo anaongea kwa huzuni. Ukihubiri ukweli unakufa. Kama una Mungu tu kusimama, shetani ni mbaya sana. Nyinyi mnaona kuhubiri ukweli, mnaona tunadhania kama false prophet, tunaona wewe ni false prophet, false prophet sawa, wewe unaweza kuondoka, nenda kwenye true prophet unadhani yupo. Mimi siko kwa ajili ya kupingana na mtu. Nahubiri ninachofanya. Channel mimi ndo nilifungua. I know what I'm doing. Na hata mimi ndo sitaki tu watu waje. Ningewavuta watu wengi. Hallelujah, glory. Mwana wa Adamu anasema ya kwamba nitakapoinuliwa nitawavuta, nita. Hakusema kwamba Roho Mtakatifu atawavuta, alisema nitakapoinuliwa nitawavuta wote kwangu, maana yeye ndio Baba mwenyewe. Anatumia tu mwana, anatumia tu mwana ili kutimiliza. Haleluya, haleluya. Ili kueleza, kwa sababu ukitokeza kama baba mwenyewe bila kukua kama mwana ndani yako na vitu vingine, utashindwa kuhubiri. Kwa sababu ndio maana mwana wa Adamu utasema, amini nawaambieni, yeye atakaye kunifuata ajitwike msalaba na anifuate. Amini nawaambieni, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nitawaandalia. Amini nawaambieni, aliyeniona, yani ni kama anatoa amri, lakini anafika mahali anaeleza, imeandikwa Mungu ni mmoja, mpende Bwana Mungu wako na akili yako yote. Hallelujah. Interpreting then giving rules. Mungu ni hivyo. Ningewavuta watu wangekuwa hapa ma millions, but I'm preaching first, lafu niwavute na nyamaza. Sababu this gospel hii ni injili ya kupingwa kama tu akina pa. Yani mjiulizeni, kwa sababu hamjasoma Biblia ndio maana mnakaa kuchanganyikiwa. Hii Biblia yote akina Petro alikuwa anapingwa kila mahali. Haleluya. Akina Petro alikuwa anapingwa riba sika la waidrasai ridrasai, mpaka wanapigwa viboko. Nenda kasome Matendo ya Mitume kila mahali watu wakajipanga. Matendo ya Mitume 17:5 hapo hapo 5 hapo ama 1 mpaka 5. Biblia inasema ya kwamba watu wakajipanga wakaanza kupiga kelele wakisema, watu waliobadilisha dunia wamefika pia huku. Watu walioibadilisha dunia. Dunia ni nini? Unadhania ni ulimwengu? Dunia ni wanadamu. Yaani manake ni fumbo. Watu waliowabadilisha wanadamu ndio akina Paulo wanaitwa watu waliowabadilisha wanadamu. Rima si kalama indresai. Kwa hiyo sasa, kama injili ya kina Paulo, injili ya kina Petro inawabadilisha wanadamu, ninyi mnahubiri nini? Mwanadamu anabadilika kutoka wapi? Unamtoa hapa kumpeleka Shakahola? Hapana. Unamtoa hapa kumpeleka mbinguni? Hapana. Unabadilisha tabia na maisha. Unampa gari na pesa? Hapana. Haleluya. Unambadilishia tabia na maisha, unamweka Mungu ndani ya moyo wake, na huyo mwanadamu anakuwa tayari kurithi uzima wa milele. Mtaona watu wanapea siku za mwisho unyakua, siku za mwisho unyakua. Sasa unyakue nini? Nitanyakuliwaje wakati na mapambo sijaambiwa ni dhambi? Yaani mmekuwa kama wadadisi wa Biblia hivi, kama wadadisi wachanganyikiwa, wadadisi wamechanganyikiwa, ni kama tu Mafarisayo exactly, waandishi waandishi. Maana ndio nasema watu waliobadilisha dunia. Injili ya kweli ni ya kubadilisha ulimwengu, sio ya kuupendeza.
Ndio maana ile injili iliyohubiriwa na Yesu Kristo na mitume wake, mbona ilibadilisha dunia mpaka huku kwetu? Si unaona mpaka huku kwetu ilibadilisha, imeshika mpaka huku. Haya, pia hii ndo ile, lakini hii ndo original ya ile. Namaanisha ile ilihubiriwa vibaya, lakini sasa hii ni ile ikiwa imehubiriwa vizuri, lakini ametumwa mjumbe wa agano atakayefanya agano na watu wake kwenye mioyo yao. Haleluya, haleluya. Naye sheria za Bwana Mungu wao zitaandikwa kwenye mioyo yao. Sio kwamba Biblia, kwenye mioyo. Rima sika la baidreya. Haleluya. Lazima tuwe watu wa Mungu, watumwa wa Mungu. Mtumwa ni nani? Ulikuwa mtumwa wa dhambi, si ndio? Ukalipiwa deni la dhambi. Kwa hiyo mtu aliyekulipia deni anakudai. Nitahubiri haya mahubiri yatafika 661 point. Point inamaanisha ni nusu nusu, maybe shuhuda point. Kisha nitaama kwenye mataifa. Nitaacha kuhubiria watu wa Kiswahili. I'll go to English. Na nikimaliza, naweza maliza na naanza sasa street evangelism. Naanza sasa kujaza mauma, najaza umati. I know what I'm doing. Kenya kanisa hili halitakuwa below 5 million and 40,000 people who speak in new tongues. Hii clip nimeiweka hapa, itakaa miaka yote, mnaweza mkarudia baada ya kuona mambo hayo. Watu sio kwamba watu hawampendi Mungu. Watu wanakutana na uongo. Watu wanadanganywa na manabii za uongo. Lakini God himself will bring people to himself. Na atawaokoa. Atawasafisha dhambi zake. Kwa maana kuna mjumbe wa agano kwenye nchi ya uvumi wa mabawa. Shetani, niliwaambia shetani ni mbaya mno. Ni mbaya kabisa. Shetani ni wawili. Shetani wa kwanza ni matendo, wa pili ni roho. Wa kwanza ni dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inaua. Dhambi inadhalilisha. Dhambi inaaibisha. Maaskofu wanakufa kwa aibu. Watumishi wanakufa kwa aibu. Wainjilisti wanakufa kwa aibu. Watu wanakufa kwa aibu. Dhambi. Kisha kuna roho. Wakati utaama kwenye Biblia ya mwilini, dhambi tu ndio unapigana nazo, dhambi tu, matendo tu ya ibilisi. Lakini ukiama ukifika kwa rohoni, vita vinaongezeka. Kwa hiyo ukifika kwa rohoni, be keen, be careful. Wewe hujaenda kuhubiri na mtu akakufia huko, mwenzako akafia huko. Mitume wengine walikatwa vichwa, wengine walidungwa visu. Alafu nyinyi mnasema injili, injili ya kweli, injili ya kweli, injili ya kweli, jamii ipate kunielewa. Jamii itanielewa ikitenda nayoyasema. Maana maneno yangu haya sio ya kufanya dunia iwe vizuri vizuri, bali ni ya kubadilisha dunia na kuielekeza kwenye mtazamo wa mbinguni. Wa dunia kila mtu anajipanga kuenda, na hakika wanaenda. Hakika wanaenda, hakika. Nashuhudia hivi. Mimi sio mtumishi niliyetoka kuhubiri, hakuna. I preach with target. I preach with the target. Ndio maana nakufundisha vizuri. Biblia ya mwilini ni kuijua na kuanza kuifuata. Kisha utaenda ya rohoni. Ngoja nikusomee kidogo kitabu hiki. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sikiliza hapa 18. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Sheria ni dhambi. Wanaoishi chini ya sheria wanaishi dhambi, si ndio? Haya, lakini mkiongozwa na neno la Mungu hampo chini ya sheria. Hampo chini ya sheria inamaanisha hampo chini ya mahubiri ya uongo, hampo chini ya sheria chafu za serikali. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Mira glory rida daisa ridra. Haya saya, haya naya. Rabii. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi.
Matendo ya mwili ni dhahiri: usherati, uchafu. Uchafu ni nini? Uchafu ni kukaa kwenye vitu vya uchafu, ni dhambi ya kushirikishwa. Uchafu ni kama kuona, ni kama kushiriki tu mambo machafu, kama kuona mpira, kuona movie, kuona vitu vya TikTok, kuona sijui vitu vya Facebook. Haleluya! Sio kwamba vitu vyote ni vibaya, yafate yaliyo mema, yaache mabaya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Kama uko kwenye ofisi yoyote, never be mfisadi. Tenda mema katika kila mahali uliko, tenda mema kila mahali ulipo. Mema ni nini? Fanya kama Mungu apendavyo. Haleluya! Ibada ya sanamu ndo hii, ikiwemo pesa, mali, majumba, wachumba, ibada za sanamu. Sanamu ni kitu chochote unachokipenda sana kumliko Mungu. Ibada ya sanamu ni kuenda kwenye makanisa za uongo uongo. Haya, riba sika laladre ayasmasi. Maana palipo na ibada pana Mungu. Palipo na ibada pana Mungu. Maandiko anasema ninyi mkikaa pamoja watu wawili, ninyi mkikusanyika pamoja walipo wawili watatu, mimi nipo pamoja nao. Kwa hiyo mkikusanyika katika utakatifu, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Mkikusanyika katika dhambi, shetani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya, haleluya. Palipo na ibada pana Mungu. Inamaanisha kama ibada yenu ina uchafu na dhambi, Mungu hawezi akakuja hapo. Lakini nani atakayekuja? Ni yeye anayetengeneza mapambo, ni yeye ambaye ana uchafu. Kwa hiyo ibada chafu ni ya roho mchafu. Hiyo ni ibada ya kwanza ya makanisani. Ibada ya pili ni ibada yako wewe. Maandiko yanakuita chombo cha ibada, lakini kabla uwe chombo cha ibada, maandiko yanasema e Bwana, unitoe niwe dhabihu ya kuteketezwa. Lazima uwe dhabihu ya kuteketezwa. Dhabihu ya kuteketezwa ni nini? Tunaona alikuwa anachinjwa kondoo, anawekwa madhabahuni, kisha anachomwa moto ukiteketea. Bu, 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 bu. Moto huo unatoa sauti yake, si ndio? Moto unatoa sauti gani? Sauti gani ya moto? Inaitwaje sauti ya moto? Lakini moto unatoa sauti, sauti ya moto, sauti ya moto. Haleluya! Kwa hiyo mpaka wewe lazima ufananishwe na huo moto ndo uwe sadaka ya kuteketeza. Wewe ni ule kondoo. Kondoo amekwa, kuhani akamuwasha. Nifuatilie vizuri. Kondoo kuni imepangwa, kuni ni torati, kondoo amewekwa juu ya torati. Alafu kuna kuja na kuhani anamwasha kondoo. Kondoo analipuka, anaanza kuteketea. Na mafuta ananyunyuzwa na kuhani ananyunyuza mafuta kwa kondoo, alafu anamwasha moto, kondoo anateketea. Ndivyo ilivyo kwenu. Wewe ni kondoo. Si unaitwa kondoo na Biblia? Ukiitwa kondoo na Biblia, kuni zimepangwa. Kuni ni nini? Ni agano jipya ambalo umezaliwa ukalipata, ni torati yako. Kitabu chochote cha Biblia ambacho umezaliwa duniani ukakipata, sio agano jipya lako, ni torati. Haleluya, glory. Sawa? Ndio maana mnaweza kuwa mnashangaa ya kwamba kwa nini mwana wa damu anakataa hii agano jipya ni torati yetu. Ni kwa sababu kitabu chochote ulichozaliwa ukakipata kipo, sio agano jipya, ni torati. Kwa hiyo torati ya kwanza ilikuweko ikaokoa Israeli. Agano jipya la Israeli ndio torati yetu. Kwa hiyo agano jipya limewekwa. Ndio maana mnashangaa mbona na huwa nahubiri tu agano jipya. La kale ni kidogo manabii nimerudi, kwa sababu manabii walipiga darubini mpaka huku kwetu. Nao ndo wanaaminika. Wacha wa sasa hivi. Wa sasa hivi ni wapiga nondo, ni wachawi, ni wenye macho ya kichawi. Mchawi anaona rohoni, kwa hiyo anaweza ona jana ulirogwa na mwenzake. Ndio maana mganga huwa anatatua matatizo ya watu. Ni kwa sababu gani? Kwani mganga ni mcha Mungu? Wanaona spiritually, lakini sasa wakusaidii.
Kwa sababu akitoa uchawi, mchawi atakuroga tena. Lakini Mungu akitoa uchawi na anafunika, mchawi akikuja anaona moto mkubwa. Kwa hiyo mnaangamia. Sasa hiyo kondoo imewekwa, wewe ni kondoo, unashikwa vizuri kama yule Isaka, unafungwa mikono na kuhani. Kufungwa mikono inamaanisha unafungwa mikono na miguu na vitambaa vyeupe. Inamaanisha nini? Hiyo ni fumbo. Inamaanisha kwamba unafungwa mikono, hakuna kutenda dhambi. Unafungwa kabisa na neno la Mungu. Ndio maana Paulo anasema mimi ni mtumwa. Mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu ambaye niliwaambia mmelipiwa deni la dhambi Kalvari, lakini mnadaiwa deni la utakatifu. Mnadaiwa deni la utakatifu, usipolilipa uendi mbinguni. Full stop. Mnadhani Mungu ni mpumbavu kwenda kukaa uchi msalabani, akidungwa mishale, akipigwa misumari mikononi mwake, taji ya miba likimgwara? Mnadhani ni wazimu? Utalipa ndo uingie. Utalipa utakatifu. Ndio maana Matendo ya Mitume inasema Mungu ajali na kutokujua kwako. Ajali kabisa, utalipa. Nadhani Mungu atakaa uchi alafu ukuja hapo naishi dhambi 99 alafu unatenda matendo moja utakatifu, kwenda kanisani peke yake ndio tendo lako ambalo Mungu analiona, alafu unasema utaenda mbinguni. Jehanamu bwana. Mungu sio mpumbavu akae uchi alafu uingie mbinguni kijinga kijinga hivi. Mbinguni utatenda dhambi. I preach the truth. I'm a servant who don't hide anything. Mbona nifiche na nawapenda? Mtu akikupenda huwa anafungua moyo, si ndio? Ndio mimi nafungua kwa sababu napenda sana waumini. Yaani napenda sana watu wa Yesu. Napenda sababu najua hawa ndio ndugu zangu mpaka mbinguni. Ndio maana mwana wa Adamu kufufuka akasema, Mariamu Magdalene, nenda kawaambie ndugu zangu tukutane Galilaya. Tukutane Galilaya, tuonane Galilaya. Nenda kawaambie Mungu wangu ni Mungu wao, baba yangu ni baba yao, ndugu zangu, maana ana uhakika hawa wataiona Sayuni, nitaishi nao milele. Ndio hivyo ilivyo. Hatupapazi papazi Injili. Ningekuwa siwapendi singejali na mioyo yenu, ningekuwa na waficha na ubiri ho. Oh, shalom shalom, asanteni sana. Tunazidi katika Injili na unaweza pata katika neno la Mungu hivyo, ili hata ukipotea I don't care. I am feeling pain nikiona unapotea, maana you belong to me. I am the Father himself. That is why I have pain in my heart and I need salvation to everyone. Nataka wokovu kwa kila mtu, kwa kila mtu, kila mtu. Maandiko yanasema kila aliyemwamini Kristo mwana wa Mungu alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kila atakayeniamini lazima apewe uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nakuambia wewe ni kondoo, lazima ufungwe. Fungwe kabisa. Ndio maana mtuona watu wengine wakicheza na Roho Mtakatifu ni kama wanafungwa, wanafungwa, wanafungwa. Bado kuna dhambi. Yaani huyo Roho Mtakatifu ni wa ukweli lakini hawajafundishwa neno. Mfano Ukweli Ministry. Those people are true. Those people are true. The problem is one that they don't have that holy word, but they have everything. They have the Spirit. They have the Spirit. Glory masi. Ndio maana utaona akijazwa na Roho Mtakatifu ni kama anafungwa, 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 ni kwa sababu bado hajakutana na lile neno la utakatifu, lakini amepewa neema ya kukutana na yule Roho wa kweli, Mungu aketie katika Sayuni yake. Akipewa neno utaona saa wafungwi, lakini ni kama wanatingika, yaani mamlaka yamemwagwa juu yao, mamlaka ya kushinda dhambi. Ukiokoka vizuri mwanangu, huwa Mungu anakupa mamlaka ya kushinda dhambi. Hauwezi kimbia dhambi. Dhambi iko nyumbani kwako, dhambi iko jikoni, dhambi iko kazini. Sasa utakimbiaje? Utaenda kaa Shakahola? Utaenda Shakahola? Shakahola mvua inyeshi huko. Sawa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe ni kondoo, lazima ufungwe. Nimewaeleza wa Ukweli Ministry, I don't care, lakini but the Holy Spirit is true, the word only. Sasa ukishafungwa hivi mikono, kama ulikuwa ni mfisadi, si umesikia ufisadi ni mbaya, umefungwa.
Ukiwa ni msherati umefungwa akili, hata ufikiri usherati. Ukiwa ni wa kuzururazurura na vitina, unazurura na vitina, umeenda huku vitina, umerudi vitina na uongo, umefungwa mdomo, umefungwa macho, hata ukiona mwanamume au mtamani, ukiona mwanamke au mtamani, umefungwa macho ya rohoni, umefungwa masikio, hata ukisikiza nyimbo za kidunia uelewi, yani unaona ni upumbavu na ujinga, unaenda hivyo. Lakini ukisikiza kwaya unaona kwaya inaingia ndani yako sana, umefungwa. Alafu kisha unafungwa pia, unafungwa kila mahali. Ukishafungwa vizuri kama yule kondoo, na unalazwa hapo kwa kuni, ni Torati, Agano Jipya, unalazwa alafu unamwagiwa mafuta. Biblia inasema nini? Hayo mafuta wanangu mliopokea, Yohana akawaambia, wanangu jihadharini, ni siku za mwisho, wale manabii wametokea. Hayo mafuta mliopewa yanakaa ndani yenu. Namaanisha nini? Yanakaa ndani yenu. Hayo mafuta yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo kama hayo mafuta yanakaa ndani yenu, riba sika liba sika liba la ya diesika, yanakaa ndani yenu, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi na Yeshua wa Nazareti tunaitwa kwenye Zakaria 4:11 ya kwamba wale wana wawili wa mafuta, wana wawili wa mafuta, mafuta yanazaa. Wana wawili wa mafuta ambao wanamwaga dhahabu juu ya watu. Dhahabu ni Roho Mtakatifu, wanamwaga juu ya watu. Rabii. Kwa hiyo sasa hayo mafuta unayonyunyuziwa na huyo kuhani ndio mwana wa damu. Wana wa damu ni wawili na ndo wana mafuta peke yao. Hao watumishi mnaoona wanamwagiwa tu mafuta tudogo ili waweze kutumwaga kwa watu, lakini hata wamwagi. Wanaanza, mtu akija ametoka ndani ya umaskini akapata shilingi kidogo, unaona anaanza kuhubiri Mungu atabadilisha maisha. Kubadilisha ni nini? Wakati manabii wa uongo wanaita Mungu abadilishe maisha kwa kukupa pesa, kwa kukuinua viwete, ninyi mnapaswa kuganga mioyo iliyovunjika na kuutangazia mwaka wa uokovu na kufunguliwa kwa waliofungwa gerezani. Sio hivyo unavyohubiri. Manabii wa uongo wanaita watu njoo upokee muujiza wako, pia unasema njoo upokee muujiza. Tamaa ya umati, tamaa ya umati. Mungu wa kweli sio hivyo. Manabii wa uongo wanatumia anointing oil, unatumia hata kama Mungu alikwambia tumia, ambia Mungu I will never want to nifanane na nabii wa uongo. Situmia anointing oil. God, you serve through the hand. In the mighty name of Yeshua, rise up. Na anaamuka. Anaamuka. Lakini hamna imani ninyi. Hamna imani. Petro hakupaka mtu mafuta. Petro hakutumia anointing oil. Can you do miracle like Petro? Fanya miujiza kama Petro. Petro anasema sina nikupacho, sina fedha wala dhahabu. Ninyi mkamwambia shika ujipake. What? Petro anasema sina fedha wala dhahabu, nitazame katika jina la Yeshua wa Nazareth, inuka. Akainuka. Petro anapiga magoti kando ya maiti yule mwanamke aliyeitwa Dorkasi, anaomba, anainuka, akaangalia maiti ya Dorkasi, akasema Dorkasi, ondoka. Dorkasi akaondoka. Alimpakaje wapi mafuta? Kitambaa kilikuwa wapi? Iserere dresaya, heri masindresaya. Watu mnasema, kwa nini wewe unavaa kanzu? Mbona usivae tu suti? Mbona usivae? Huwa navaa, sijawahi kuvaa suti, lakini huwa navaa nguo za Kikristo kama mashati hivi, mashati hivi, manguo zingine, lakini kanzu naivaa. Maana hata hii kanzu, hata tu wewe ambaye hujaokoka una roho, ukishika tu hivi, you are done. I must pray for you first. Mimi nikishika wanatetemeka na nina Roho Mtakatifu. Juzi niliacha nikatoka nikaenda mambo ya huduma mbali. Kwenda huduma mbali ikawa kwamba wananipangia chumba vizuri na shemeji yangu ananipangia chumba. Kushika hii kanzu alikuwa mgonjwa immediately mpaka akaacha.
Aliita mdogo wangu aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tena anaomba neema akashika. Maana hata mimi nikishika kabla nifunze, ndio maana nikifunza somo bila hii kanzu lazima kuna namna nitafunza. Ikishika ndo huduma, si kanzu, si kanzu. Mtu anachukua hizi kanzu, nikikutana na kiwete anainuka, lakini zinashikwa na utakatifu. Alafu Mungu wenu huyo ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo asiyejali na mioyo yenu, anajali na mili na matumbo yenu? Mungu hata akinipa pesa na asibadilishe maisha yangu, simpendi, simtaki. Mbona watu wana pesa wanafia kwenye hospitali za pesa? Mbona watu maarufu wanakufa? Mbona wanaacha majumba ya kifahari? I want heaven, nothing else. Hiyo ndio mioyo ya watu waliokuwa ndani ya Biblia. Unadhani akina Paulo kukusanyika? Ona Petro anatoka kupigwa viboko. Viboko unadhani alipigwa kiboko moja ama alipigwa na kiboko ka shuleni? Polisi wa sasa hivi ndio Waisraeli waliwapiga na rungu. Walipigwa marungu, lakini wanarudi na wanasema wametutisha. Ule mkutano ulimtukuza Mungu mpaka mahali pale pakatikisika. Hiyo ndio imani. Na maandiko yanasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la kwanza. Wapi utukufu wenu? Kama kweli ninyi ni kanisa la mwisho, wapi utukufu wenu? Don't guess. This is holiness. This is holiness attacking the earth. Hii ni utakatifu. Atakayepinga enda tu. Atakayekubali sawa, let's go. We are going to heaven. Wakiona. Si waliangia akina Petro, nyinyi mmepotea. Unadhani Mafarisayo ni akina nani? Yule akasema makahaba walinikubali. Aliingia kanisani akafukuzwa. Akaenda kwenye Mafarisayo kama yule anaitwaje yule kijana mfupi yule? Anaitwaje? Zakayo. Zakayo walikuwa na wenzake watoza ushuru. Watoza ushuru, watu wenye dhambi. Mwana wa Adamu anacheka mwana wa Adamu amekaa katikati yao, anacheka na wao. Kwa sababu faraja yake iko hapo, maana hapo ndio mioyo inaokoka vizuri. Lakini ndani waliosema tunamsubiri Kristo, Mungu atakuja kutuokoa, huko ndani wameokota mawe, wamemkimbiza, wanataka kumuua. Ni kanisa lililomuua mwana wa Adamu, sio wenye dhambi. Maandiko yanasema makuhani waliwaambia watu, semeni asulubiwe Yesu Kristo wa Nazareth. Si ni makuhani waliwaambia? Ni watu waliosema. Ndio maana mimi hawatanisulubisha virahisi, ni kwa sababu nina uwezo wa ajabu. Ni hayo tu, siwezi sulubiwa. Ndio maana nahubiri not caring anything. Sijali chochote. I prepare my church, na my church must be protected from any wicked human. Ni kama tu mchungaji, wewe ukienda kuchunga kondoo, si Daudi aliua dubu na simba? Jiulizeni, Danieli anakuja kuona mnyama aliye na miguu ya dubu na simba. Sawa? One. Hiyo ni somo ambalo nitalifunza na nikisahau mnaweza kunikumbusha. Mkinikumbusha ni vizuri. Daudi aliua dubu na simba. Katika maandiko Daniel anasema yule mnyama alikuwa na miguu ya dubu, kichwa cha simba. One. Alafu mnaona Ufunuo inasema miguu ya dubu, kichwa cha simba. Daudi aliwaua wote. Namaanisha mwana wa Adamu ataua hiyo vitu vyote. Ataua hiyo vitu vyote. We don't care. I don't care. Mtu kama ameamua mbinguni aende. Mtu kama ameamua jehanamu aende. Let us be equal. It is your decision. Lakini na wataarifu jehanamu sio pa kuvumilika. Mtu atasema ushawahi fika. Mimi naijua jehanamu vizuri. Nitaanza kuwafundisha jehanamu ilivyo. Ilivyo paka na hukumu. Kwa sababu sasa hivi nikikufundisha hutaelewa. Kwa sababu hata hujaokoka. Hata kama umeshindwa kuacha tu kusuka nywele yenye unatoa tu kwa kichwa unatupa chini, utaelewa jehanamu wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia ya mwilini na dhambi zinashindwa sasa kwa neno la Mungu. Lakini mkiongozwa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Zimejaa sana. Uchawi. Uchawi ni kwenda kwa mganga. Uchawi ni kumtamkia mwenzako mabaya. Maandiko yanasema kinywa kitoacho laana hakiwezi kikatoa utakatifu. Ndio maana watu wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu tu lakini amerudi nyuma. Huyu ni mtumishi wa Mungu tu lakini kidogo amepotea. Hakuna kinywa kinachoweza kutoa upotovu na uokovu. Haleluya, glory. Mmenielewa? Kwa hiyo usione mtu ako katikati, huyu amepotea bwana. Mungu ako hapa, shetani ako hapa. Ukiona mtu ako hapa, hayuko huku ama huku, ako hapa. Kwa hiyo wewe pia utakuwa hapa. Alafu nenda kwenye kitabu cha Ufunuo 3:16. Itakwambia ni itakikri Masai drasai. Itakwambia wewe si moto, si baridi. Kwa hiyo nitakutapika utoke kinywani mwangu. Hiyo maneno ni ya hasira. Bora ukawa moto ama si baridi. Mungu anachukia sana ili kundi la watu walio katikati. Hati alikuwa mtumishi wa ukweli. Roho Mtakatifu anamtumia kama kilalo. Hakuna kitu na kilalo kwenye wokovu. If you backslide, you have failed the mission. Mwanajeshi akitumwa mission na akifail, anauawa. Ndio maana nitakutapika. Naenda akasoma Ufunuo 3 kuanzia 16. Nitakutapika utoke kinywani mwangu. Sisi ni wanajeshi, ndio maana nasema Bwana majeshi. Bwana majeshi, yaani ni Bwana juu ya majeshi. Injili ni vita. Ndio maana kuambia na waambieni kuinjilisha. Ukiwa unaweza kupost kwa simu, una post kwa sababu simu ni yako. No one will come and attack you. Sawa, unaweza kupost, unaweza kama kuna nafasi, lakini usiwe mwepesi wa kuinjilisha. I tell you, mimi nainjilisha kwa sababu I know who I am. Usiwe mwepesi, itafika wakati kuinjilisha itafunguka. Everything has its own time. Sasa hivi ni wakati wa wokovu. Unaweza kupost. I encourage people, share the preachings with the people who want it. Watu wasiotaka, usibembeleze mtu ya kwamba kuna moto, kuna jehanamu. Sasa umembembeleza ameokoka. Atawezana na hizi sheria za kwenda mbinguni. Atawezana na kanuni za wokovu. Umembembeleza, ndio nimekubali, amekuja. Hatawezana na kuachana na kudharau mwili na kudharau dunia na vyote vilivyomo na kujitwika imani. Ataweza kujitwika imani? Mbingu abembelezi mtu kuingia, kwa sababu mbingu ni kujitoa. Maandiko yanasema jitwike msalaba wako, wanangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Nilikuwa nakuambia yule kondoo akishawekwa, hiyo mafuta ya kunyunyuzwa ndio Roho Mtakatifu, kuwashwa moto. Mafuta ya kunyunyuzwa ni neno. Kuwashwa moto Roho Mtakatifu, na unaanza kuteketea. Ukianza kuchomeka unatoanga sauti. Ukiweka tu moto mwingi, moto wa kuni ama moto fulani, so unatoa sauti nyingi. Hiyo sauti kubwa, hiyo ndo lugha za malaika hizo, lazima zitoke. Palipo na moto pana sauti. Na moto hauanzi mpaka moshi, si ndio? Ukiweka kuni mekoni, ukiweka kuni mekoni, sio inaanza moshi alafu moto. Hivyo ndo ilivyo. Moshi kunakuwa na dalili za kubadilika kwa maisha yako. Maisha yako yanaanza kubadilika, ndio moshi wa uokovu ndani yako. Ndio maana watu ambao wako kwenye wanahubiri somehow inaonekana ni ukweli, huo ni moshi. Moshi ni kama rumors. Yaani anahubiri kitu alichohubiriwa. Hatusemi tu Roho Mtakatifu amemfundisha kitu alichohubiriwa. Kama amefundishwa ni kasehemu kadogo mno, kadogo mno, kadogo mno, kadogo. Na angekazania hako, angekuwa mtumishi mkubwa. Mimi ukitaka vizuri, Roho Mtakatifu akikufundisha kitu unabakia hicho tu. Fundishanga tu hicho peke yake. Usifundishe kitu ambacho umehubiriwa. Kwa sababu haujui aliyekuhubiria. Ni kwa sababu umeona ananena kwa lugha unadhani ni Mungu. No. The Bible must preach to you. Lazima kila mtu ahubiriwe na Biblia, sio mtu. Watu ni waongo. Watu ni hatari. Watu wanasema yule nabii ni wa ukweli. Kama mwaswa tu, Pastor Gino Jennings ni wa ukweli. Na anahubiri na denge. Alafu naniambia Mungu.
Kwa sababu the Bible ndio, breaking the Bible is true, but sasa unaona ana dhambi moja ambayo mpaka wewe pia utanyoa denge. Haya, sikiliza, kwa nini ana dhambi moja alafu anahubiri ukweli? Dhambi sio kwamba ukiokoka. Haleluya, haleluya. Naona somo limeenda sana, acha nimalizie hapa na rekodi lingine tena, na rekodi kidogo mpaka niwaeleze kuhusu dhambi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi. Uchawi, sikiliza, ibada ya sanamu, uchawi. Uchawi ni hata kunena maneno mabaya dhidi ya mwenzako ni uchawi. Kinywa cha kuongeongea mabaya mabaya mabaya, kulaani, kufanya nini. Maandiko amesema kinywa hakiwezi kikatoa baraka na laana, yaani hakiwezi kikatoa laana. Ni nini? Adamu alilaaniwa kwa sababu ya dhambi. Kinywa hakiwezi kikatoa dhambi na utakatifu. Yaani mtu hawezi akahubiri utakatifu wa ili hali ana dhambi. Na ukiona mtu ana dhambi ya nje hata moja, inamaanisha ndani ni mbaya. Mnamuonanga tu kwa TV akihubiri, lakini ndani yake. Wacha tuendelee kidogo. Maandiko anasema uchawi, uadui, ugomvi. Kila siku visirani tu. Na ndo unatoa kusikiza mahubiri, ndio umeanza kuokoka. Hey, usikue kisirani, kuwa mtu mtulivu. Ugomvi, wivu. Wivu, hey, utajuaje una wivu wakati huwatangulizi wenzako, unataka kila kitu ikuwe yako? Hapana, achana na wivu. Wivu ndo hiyo. Wivu inaonekananga wakati ukiwa na roho mbaya huwezi. Nitakuja kuwafundisha roho mbaya ni nini na inafanyaje. Alafu hasira. Maandiko anasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Hasira ya kutenda dhambi ni mbaya. Kuna hasira takatifu. Kwanza ukikasirika nyamaza. Don't speak while umekasirika. Usiongee kama umekasirika. Keep quiet, utaongea baada. Utaona hasira ikitoka tu. Watu wazuri ni wanao control hasira yao. Don't react ukiwa na hasira. Nyamaza, kisha utaongea baadaye, ama unaweza ukiona kimetoka rohoni kabisa, achana nacho, nenda mwachane mtu huyo. Mungu anakupenda sana kwa tabia hiyo. Fitina, fitina imejaa sana kanisani. Oh, mara huyo hajakuja kanisani, mara ni mzee, mara anajifanya. Vitina ziko kanisani. So kwa sababu roho ya vitina imejaa, shetani ni mwenye vitina. Si alifanya vitina mbinguni mpaka akafukuzwa? Sasa wewe umefanya vitina kanisani mpaka Mungu atakufukuza usipotubu. Akutoe kwa kanisa yake. Faraka, uzushi. Uzushi ni vitabu vitabu vya Biblia. Watu ni wazushi, wanahubiri hubiri uzushi. Uzushi ni vitabu vitabu vya Biblia. Mese bidre yasi masidre aitrasaya drise drise. Na ndo uzushi kusema kwamba hauelewi maandiko. Naambiwa muda umeisha. Muda umeisha. Naambiwa nisome haraka nimalize somo hili. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Umesikia vizuri, Biblia ndio imesema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Jiangalie tu kwa haya yote unatenda nini? Hautaurithi ufalme wa mbinguni. Biblia haijawahi jipinga. Hii ndio kitabu ambayo tutahukumiwa kwayo. Kwa hiyo sasa unaona imeandikwa hapa tutahurumiwa. Hakuna huruma. Huruma ni kama bado uko duniani, maana Mungu anajua yupo kuzimu, lakini ananitafuta. Amjiulize mashetani anatembea hapa freedom aje free free tu? Ni kwa sababu hapa ni kuzimu. It is eastern part of hell. Alafu tuko na Hades. Hades ndio iko central. Alafu tuko na mangojeo. Waiting room pia ni moto bado. Alafu kuna sasa hell yenyewe, lake of fire. Alafu kuna hell, alafu kuna lake of fire. Alafu sikiliza hapa, hawataurithi. Lakini Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Sasa ukiona una kitu kimoja kwa hivi vitu, endelea. Hata kama una dhambi lakini uko na upole na kiasi, endelea sasa kung'ang'ania sehemu nzuri, the good will of you. You must have the good will of yourself. Sasa endelea na mambo mazuri yako, sawa? Endelea na mambo mazuri mazuri unayoweza kuyafanya yaliyo ndani ya uwezo. Do it. Do it. Haleluya. Mambo mazuri ni kwa ajili ya roho yako, ni maisha. Yaani huu ni mtihani mgumu ya kwamba una mwili lakini haufai kuishi na huo mwili. Huo mwili unafaa kuwa kama nyumba tu umeibeba, nyumba ambayo roho yako inakaa ndani, lakini roho ndo ina amri na matendo ya utakatifu. Tunda la Roho ni uvumilivu. Vumilia katika majaribu, vumilia katika hali ngumu, vumilia katika uzito wote. Vumilia, vumilia, vumilia katika majaribu. Maandiko yanasema vumilieni, mimi nimeushinda ulimwengu, ninyi mtaushinda. Vumilieni, maana majaribu ni mengi, lakini ni ya kitambo kidogo. Vumilia kwa hali zote, vumilia tu, vumilia mwanangu, vumilia. Alafu kuna utu wema. Utu wema ni undani mwema, ndani yako iwe wema. Ukimchekea mtu umemchekea, usipomchekea hujamchekea ndani. Usimchekee nje na ndani uko vibaya, hiyo ni mbaya. You must be true. Yaani kuwa mkweli, ndani yako ndo iishi, nje yako ife. Yaani inamaanisha mwili wako usishiriki chochote, lakini roho yako iwe ishiriki vitu vyote. Utaufishaje mwili? Kwa neno la Mungu na utakatifu. Fadhili, fadhili, wafadhili wenzako kama Mungu akikwambia mfadhili mtu, mfadhili. Alafu uaminifu, uaminifu. Na unafadhili mtu kutumia huduma. Huwezi kutenda mema. Mema ni kanisani. Kama una kanisa ambalo lina Mungu, linaabudu Yeshua na nini, unaweza kama unataka kutenda mema, kumfadhili mtu, peleka zaka madhabahuni, itokee madhabahuni ikimsaidia mtu. That is now holiness is. Lakini sio kwamba ukimsaidia yatima ndio umemsaidia Mungu. Niliwaambia shetani amevaa miili mingi, kwa hiyo unaweza kuwa unakasaidia pepo katika fomu ya binadamu, na ndo unasema namsaidiaga Mungu. Jamani, hapana. Mungu hataki usaidizi, Mungu anataka utakatifu. Ribasika, upole, kiasi juu ya mambo kama na hayo. Nadhani alafu upole kiasi juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yeshua wameusulubisha mwili, sawa? Ameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ushinde mwili, ndio Biblia ya kwanza. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Sikiliza, tukiishi kwa neno la Mungu na tuenende kwa hilo neno la Mungu. Tusibadilishe kitu, bali tuenende kwa hilo neno. Hili somo sijakufundisha dhambi, vita vya dhambi na watakatifu, bado sijakufundisha Biblia ya rohoni. I'm going for it again. Asanteni sana, mpate kubarikiwa, mema yawajilie, utakatifu uwafunike miili yenu na roho zenu. Asanteni mara tena, nawapenda nanyi mpendane ninyi kwa ninyi. Penda roho yako kuliko chochote, ukaijulishe habari za Mungu wako, alafu utaokoka. Asante sana, upate kubarikiwa. Shalom.